Asante sana kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mwenga, na mimi ni mzee wa One Vision. Kama kawaida tunakuletea zile update ambazo zinaendelea kufanya vizuri ndani na nje ya nchi, na leo nipo na moja ya masuperstar ambao wana story yake kwenye kupitia nyimbo zake fulani pale YouTube. Nimeweza kukutana na story yake ambayo kidogo inaweza ikatupa motisha hata kwa sisi vijana wengine. So kuwa nasi mwanzo mwenga mwanzo mwisho tuweze kujua yale ambayo tulikuwa tunajui. Mambo vipi?
Ah, fresh kama kawa.
Kama kawa.
Kama kawa kama.
Ewa ni haya yanakuwaga ni maeneo yako sana kuja kutulia eh.
E, ndo maeneo yangu haya, waga nikitoka kwenye mishemishe yangu, waga ndo napitia hapa napata breakfast, lunch au dinner, ndo naendelea na mambo yangu mengine. Yeah.
Naona kabisa menu imezingatiwa hapa kaka. Kama imekatika bili ya shilingi ngapi hapa?
Hapa imekatika kama 25,000 hivi, 30,000. Yeah.
Alright. Anyway, mi bwana, kitu ambacho kimesababisha nikufuate ni kuhusiana na historia yako ambayo ulinipa mzee. Mimi nataka kujua bwana, shemeji ya jambo?
Ah, yani kwa sasa hivi kidogo ni changamoto maana mambo kidogo yalivurugika. Yalienda tofauti kidogo, kwa hiyo kwa sasa hivi yani niko mwenyewe tu yani, kwa hiyo hilo swali kidogo inakuwa ni zito kulijibu kwa upande wa jambo au ila niko mwenyewe yani kiufupi. Eh.
Sawa, nafikiri tumeanza muda sana, I mean tumeanza kwa haraka sana, labda nahitaji mashabiki zangu pia waweze kufahamu kwa majina, wewe labda wanakutambuaga kama nani?
Ah, mimi natambulika kwa jina la The One, The One Music. Yeah.
Ah, na hii ni One Vision.
Yeah, combination sasa hivi.
Imekuwa combination fulani.
Eh, combination Mr. One sasa hivi.
Okay. Sawa. Nini kilitokea baina yako wewe na shemeji? Mimi nataka kujua zaidi sana hapo. Nini kilitokea? Maana umesema kwamba upo mwenyewe, maana na story ambayo ulinipa na kuniambia upo mwenyewe vitu vili tofauti kabisa. Nataka kujua ilikuwaje wewe na shemeji? Nini kilitokea hapa katikati?
Ah, historia yangu mimi kidogo ni ndefu kwa sababu kwenye maisha ni vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida ya kwamba kwenye maisha unapokuwa na mtu huwezi jua ya kesho yanakuwaje, huwezi jua Mungu anapangia nini. Kwa hiyo historia kiufupi tu kwamba ni mtu ambaye nilianza naye nitangia nipo chini, nitangia naanza mziki najitafuta. Lakini baadaye wakati ndo hivi hivi yani bado hata sijapata mazingira mazuri nini, yeye mwenzangu akaajiriwa kwenye kampuni ambayo kidogo ikawa inamlipa vizuri, kampuni kubwa. Kwa hiyo akakutana na watu tofauti tofauti wenye uwezo kuliko mimi, wenye ushawishi. Kwa hiyo nikaachana naye, mazingira ni magumu kidogo kuelezea situation zilizokuwa zinanikuta, lakini kama mtoto wa kiume nafikiri unaelewa situation ya mapenzi ni inapoanzaga kuvurugika, mambo yanakuwa ni mengi. Ya, mapigo tu yalikuwa yanatokea, yani ni manyanyaso.
Moja kati ya pigo ambayo aliwahi kupiga shemeji yetu kabla bado ya kuweza kuachana au kuweza kuwa na mifarakano baina yenu. Ni pigo gani ambalo wewe au ni mapigo gani ulianza kuona ukaanza kuona mwaka vile hapa anachapiwa nje hapa?
Alibadilisha jina alikuwa amenisave kwenye simu yake. Alinisave kaka. Alinisave kaka. Kwa hiyo by the way nikaja nikagundua ile issue, nikajua kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea.
Baada ya kubadilisha jina.
Baada ya kubadilisha tu jina, na ilichukua muda mrefu mpaka mimi kugundua na nikaja kujua ni kumbe ni process ambazo alianza kufanya ni muda mrefu kidogo. Yeah.
Kwa baada ya wewe kugundua hivyo ukagundua kwamba hapa sasa hivi nimeshaanza kuchapiwa nje, labda uliweza kuchukua hatua za kufuatilia labda nani nini na nini ambaye anasababisha ndege wako anaruka kwenye tawi lingine?
Ah, nilifuatilia na niligundua ni mshikaji ambaye ni maarufu tu, ni mwanamuziki mwenzangu, alafu isitoshe aliunganishwa na hiyo ofisi ambayo alikuwa anafanya kazi, ni kampuni. Kwa hiyo walikutana tu huko kwenye kazi kazi nini, na jamaa ananifahamu vizuri na anajua vizuri situation yote kuhusu mimi na yule mshikaji, kuhusu mimi na dem na mshikaji. Alichukulia tu poa na mwisho siku akaamua kufanya anavyotaka kufanya na demu akabadilika. Lakini pia hata wenyewe sasa hivi wameshaachana. Yeah.
Wewe unahisi ni kwa nini shemeji alikuacha au labda wewe ulikuwa ni tatizo au yeye ndo alikuwa tatizo kwenye mahusiano yenu?
Ni tamaa za binadamu, ni tamaa za binadamu kwa sababu ukisema ni tatizo ni sio kweli, kwa sababu ni kama mtu ambaye niliweza kuishi naye kipindi ambacho najitafuta niko chini ya mpaka yeye akapata hiyo kazi, sababu alikuwa hafanyi kazi. Mimi nilikuwa najaribu kumhudumia kulingana na kipato nachokipata, yeye alikuwa hafanyi kazi, lakini pia ndo hivyo alipopata tu kazi akabadilika, mwisho wa siku ndo hivyo tena.
Wewe kwa mwezi ulikuwa unampa labda kiasi cha bei gani, labda kuona kwamba hichi hapa kilikuwa kinamtosheleza mama mtu hata asingeweza kunikimbia?
Ah, nilikuwa tu ninahudumia tu kama wanaume ambao wenzangu ambao kwa sasa hivi wanahudumia kwa mpenzi wao, masuala ya kusuka, masuala ya Ya sijui nguo, sijui nini, vitu vidogo vidogo vinahudumiwa nini. Nilikuwa na fresh tu.
Kwa hivi ikitokea mtu anakuambia kwamba umdefine mwanamke kufuatia tukio alilokupa, wewe unaweza ukawazungumziaje wanawake wote ambao labda alikufanyia hivyo akakusaliti hivyo?
Sasa hapo hiyo definition inakuwa ni ina depend na mwanamke mwenyewe husika, kwa sababu binadamu hatufanani na wanawake pia hawafanani. Kila mtu ana tabia zake, kila mtu na moyo wake. Changamoto kama hivyo zinatokea tu. Kwa hiyo kusema udefine wanawake wote kwa kosa la mtu mmoja, hapo nitakuwa nakosea. Ila tu niseme tu kitu kimoja ni kwamba tuishi nao tu kwa akili kama vitabu vinavyosema.
Lakini wenyewe huwaga mara nyingi wakitendwa huwa wanazoea kutuita sisi mbwa au wanaweza kutuita yale maneno makali nini, labda kosa la mwanaume mmoja linakuja kusababisha wanaume wote tunaonekana sisi makapuku mbele zao. Labda wao pia wakitokea wamefanya hivi, wewe kwako wewe labda huwa unawadefine vipi? Maana kuna mtu mwingine mmoja aliyewahi kuongea naye akaniambia, ah, mwanangu mwanamke kula kuishi naye kwa akili, ila wanawake wengine ni wauni vibaya mno. Wewe ikitokea kwamba umdefine shemeji yetu aliyekuacha kwa maneno matatu au maneno manne, unaweza kumdefine vipi?
Ni mwanamke wa ajabu, ni mwanamke wa ajabu, ni mwanamke mwenye tamaa. Naweza kusema tu hivyo, ni mwanamke wa ajabu, ni mwanamke mwenye tamaa, na ndio maana hata na huyo mshikaji pia waliachana, walishindwana.
Palipo na jema hapakosi ubaya, na palipo na ubaya hapakosi jema. Shemeji yetu labda kwa mema yake pia, hata baba wa taifa anakumbukwa mzee kwa mambo mema aliyofanya. Lakini vipi yeye shemeji yetu wema gani aliwahi kukufanyia ili tusiponde muda sana hapo kupozea chakula mzee? Wema gani shemeji alikufanyia?
Swala la jema, mimi naona jema hana, kwa sababu mimi ndo nilikuwa najaribu kuishi naye vizuri wakati alikuwa na kazi hana chochote, japokuwa mimi mwenyewe kipato changu kilikuwa kidogo, ila nilijitahidi kujibanabana kumbeba. Na yeye yani jema lake sijaliona kwa kweli, nisiwe tu muongo, zaidi ya kunitendea tu ubaya.
Nimepitia YouTube ya channel pale, nimekuta umeachia kazi mpya nyingi, na katika moja ya kazi uliachilia kazi moja ambayo umeandika na ni video kabisa. Nataka uniambie ile video ambayo umeitoa pale iko dedicated kwa yeye shemeji ama vipi, au wewe umeshindwa kumove on kaka?
Ile nyimbo nishakubali, na kwa sasa hivi nimeshakubali na nishakubali muda mrefu kwamba hii situation ya mapenzi kidogo imekuwa ni ngumu. Lakini ule wimbo kiukweli ni album. Ile ni album inaitwa In Out, ule wimbo unaitwa Nishakubali. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilichokifanya kwenye ule wimbo ni ule wimbo ulinikutia kwenye hiyo situation. Wakati naandaa album ndio hiyo situation ilitokea. Kwa hiyo ule wimbo ni unahusiana na hiyo situation yote ya hicho kitu ambacho nimekipitia, kwa sababu ndio situation ambayo nilikuwepo, ndio nimeandikia kwenye ule wimbo.
Okay. So, safari yako ya mziki, yeye alikuwa ni mtu ambaye anasupport mziki wako au alikuwa anakukanyagia kipindi bado upo chini?
Kwa upande ule alikuwa na support kwa sababu naye alikuwa anafaidika. Alikuwa na support kwa sababu naye alikuwa anafaidika.
Alikuwa anafaidika nini?
Alikuwa anafaidika ndo kama hivi, kipato kikiingia kwenye digital platform naye anachukua, kipato kikiingia kwenye YouTube na yeye anapata kama hivyo mahitaji yake madogo madogo. Yeah.
Alright. Una kipi labda cha kuambia wanaume wenzetu hapa ambao wanatutazama saa hizi, ikitokea mwanamke amemfanyia ujinga kama na huo uliofanywa wewe, nini afanye kwa sasa hivi? Maana wengine wanakutaga hadi wanachukua uamuzi, wanakwenda kuchukua maamuzi magumu sana, wengine mpaka kujiondoa uhai. Wewe kwa kwako unaweza kushauri nini vijana ambao labda wewe umeshachukua hatua ya kukubali yale yaliyotokea kwa namna ulivyoeleza kwenye kazi yako ile nimeweza kuipitia, labda wewe kwa wale wenzako, wenzetu, wanaume wenzetu ambao wapo kwenye hali hiyo, unaweza ukawaambia nini, labda wafanye nini ili waweze kumove on na wenyewe wafike hatua waseme basi bwana, sisi tumeachilia?
Mi kwa kuwashauri wanaume wenzangu ni kwamba sisi ni wanaume na sifa ya mwanaume ni jasiri. Sifa ya mwanaume ni jasiri na sifa ya mwanaume ni mtu mwenye nguvu, ni mtu strong, ni mtawala. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri ni kwamba yani hata kama situation mbaya ikikukuta, jaribu ku calm down, kutuliza akili, kutafuta mtu mwingine ambao kwako atakuwa ni sahihi na atakufariji na atakuliwaza. Hicho ndio kitu ambacho ninachoweza kuwashauri. Kama mimi sasa hivi yani nipo single lakini napata muda nakuja kama hivi nakula sehemu nzuri, naenda mazoezi. Ya, yani kikubwa ndio hivyo, yani kisikutoe kwenye njia, kisikutoe kwenye reli. Ya.
Alright. Kwa kumalizia kabisa, neno moja kwa mashabiki zako ambao dakika hii Wanakutazama huku ukiwa unajipatia zako keki zako nzuri sana. By the way, tupo sehemu fulani inaitwa Sub Salad. Hawa washikaji wanafanya vizuri sana na lunch zao kwa kweli bei hapa ni nzuri hata kwa watu ambao mnapenda kudate. Tumemkuta jamaa hapa akatuambia bwana nikuteni hapa ndo viwanja vyangu hivi vya kulia bata. So mashabiki zako ambao wanakutazama dakika hii, unawaambia nini au unawaambia kitu gani ili cha tuweze kufunga kipindi ubaki unakula lunch yako hapa mzee wangu?
Mashabiki zangu mimi kitu ambacho ninachoweza kuambia ni kwamba albamu ipo tayari na imeshatoka. Tunaenda tukasikilize muziki mikali, muziki mizuri. Albamu ni full package, kuna nyimbo zote ambazo mnazozijua duniani. Nyimbo zipo kwenye album. Ya, na huu ni mwanzo ambao ni mwendelezo tuseme, ni sio mwanzo kwa sababu nilishaanzaga muda mrefu na nishatoaga nyimbo nyingi kwa nyuma. Ila kwa upande wa album ni mwanzo. Kwa hiyo idea yangu ni album back to back. Na video ndo kama hivyo zinavyoonekana kwenye YouTube. Kwa hiyo yani wa enjoy, waendelee kusikiliza muziki, waendelee kushare, waendelee kucomment, waendelee kulike, wa enjoy kikubwa, burudani inakuja. Yeah.
Okay, asante sana kwa muda wako kaka.
Nashukuru tuko pamoja.
Aya.